Mwita ALLY MAZOME kutoka kwenye red corner. ALLY MAZOME. Yes. Yes. ALLY MAZOME kwenye red corner. ALLY MAZOME mpaka sasa ameshacheza mapambano matatu. Kati ya mapambano hayo matatu ameshinda mapambano mawili na kudraw pambano moja. Mpaka hii leo huyu ALLY MAZOME hajawahi kupoteza pambano lolote. Anawakilisha Chamwino Moro Town kwenye red corner, ALLY MAZOME. Yes, bila kupoteza muda, one more time, wapi kelele ya Dar es Salaam? One more time kutoka Dar es Salaam, Tandika Yombo Dovya, chini ya kocha Haji Pera. Let me introducing to you Hamadi Furahisha kwenye blue corner. Yes, anatokea Yombo Dovya, Dar es Salaam, chini ya kocha Haji Pera. Hamadi Furahisha kutoka Tandika, Dar es Salaam. Mpaka sasa amecheza mapambano 11, akishinda mapambano 8 na kupoteza mapambano mawili na draw moja, akitumia stance ya Southpaw. Leo atafanya nini? Karibu kwenye show za Peak Time, karibu kwenye show za SGR. Referee wetu katika pambano hili ni Hussein Pazi. Jaji nambari 1 ni Pendo Njau, jaji nambari 2 Pembe Ndava na jaji nambari 3 ni Omar Yazid. Endelea kutufuatilia, tuko live kupitia Bongo Boxing Safari TV, kupitia kingamuzi cha Azam TV. Kinachofuata sasa ni maelekezo kutoka kwa Hussein Pazi, referee wa mchezo huu, kwenda kwa mabondia, ili sisi tubakize jambo moja tu la kushuhudia fight usiku wa leo. Asante kwa Luinzo Express, bila kuwasahau Top London Lodge kwa kuhakikisha zoezi hili linakamilika salama. Na sasa ni maelekezo kwa mabondia wote wawili. Yes, tusikilize maelekezo kutoka kwa referee Hussein Pazi.
Sogea huku, sogea hivi. Mtii amri zangu muda wote na mjilinde wenyewe kila wakati. Kuna swali kati yenu? Touch gloves.
Vita nyingine ya Moro Town na Dar City kati ya bondia ALLY MAZOME alikuwepo kwenye red corner dhidi ya Hamadi Furahisha kwenye blue corner. Hili ni pambano jingine kwenye homa ya SGR usiku wa leo.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Boxing Safari TV, tunaendelea pale tulipoishia. Sasa ni zamu ya Hamadi Furahisha kutokea Yombo Dovya Boxing Club chini ya kocha Pera dhidi ya ALLY MAZOME kutokea hapa Morogoro. Pambano la aina yake. Twenzetu, pambano raundi ya kwanza limeanza, pambano linaanza kwa kasi. Hamadi Furahisha ni huyo aliyevalia bukta nyeusi yenye chirizi hiyo nyeupe, huku ALLY MAZOME ni huyo aliyevalia bukta ya pinki na yenye michirizi meupe.
Yes.
Na kwa mtazamo wako hapa Said Bwanga, unadhani fight hii ni aina gani kulingana na watu ambao wamekutana hapa kwenye ring?
Ukiangalia kwa mtazamo wangu, kwa jinsi ambavyo namfahamu Hamadi Furahisha ni bondia mzoefu ambaye ameshacheza sana mashindano ya amateur kwa muda mrefu na ana uzoefu katika ring. Ya, lakini kwa ALLY MAZOME ni fight yake ya kwanza namuona. Ya, na naona ni mchezo ambao una upinzani. Ya, lakini bado sijaona wakifunguka zaidi kwa sababu ya raundi ndo zinaanza. So ngoja tuangalie raundi zinavyozidi kwenda. Yeah.
Wote wameonekana wana spidi, wote wanashambuliana. Afu
Kitu ambacho nakiona sasa, Hamadi Furahisha ameshajijengea confidence kubwa. Yeah, kwa sababu namuona ALLY MAZOME baada ya kupokea ngumi mbili tatu kidogo amepunguza kasi. Yeah.
yeah. Said Bwanga huyo
Left hook kali sana. Na kitu kingine ambacho nakiona kwa ALLY MAZOME, aboresha kwenye ulinzi, anashambulia akiwa wazi sana, itamkosti. Kwa mtu kama Hamadi Furahisha inaweza ikamkosti na fight inaweza ikaishia njiani. Kwa hiyo anaposhambulia ajitahidi na ulinzi pia. Yeah.
Orthodox kwa Southpaw hapa Hamadi Furahisha.
Hamadi Furahisha ni moja ya southpaw ambayo tunayo katika nchi yetu, ni southpaw ambayo ya kuzaliwa na ni southpaw ambayo imekamilika. Yeah.
Nimeona ile jab kutoka kwa Furahisha imefika.
Umeona kwa ALLY MAZOME yani anashusha sana mikono, inaweza ikamkosti. Yeah. Ajitahidi kwenye ulinzi kidogo. Sasa sijajua kwa sababu ni raundi ya kwanza, acha tuone akirudi kwenye kona ataambiwa nini. Lakini kwa upande wangu nimemuona ni mtu ambaye akishambulia anakuwa yupo wazi sana. Yeah.
Na bila shaka wote wana spidi, kila mmoja anahitaji ushindi wa mapema.
Raundi ya kwanza imekamilika kwenye pambano la moto kweli kweli kati ya bondia ALLY MAZOME kutoka hapa Morogoro dhidi ya Hamadi Furahisha wa Dar es Salaam.
Naam. Namuona huku kuna Twaha Kiduku, huku kuna Ismail Galiatano. Ni mabondia ambao wazoefu, mabondia wazuri. Yeah. Naona hapo kuna ushindani kati ya Temeke na Morogoro kwa sababu Ismail Galiatano ni bondia anayetokea Dar es Salaam Temeke, na Twaha Kiduku ni bondia kutokea Morogoro.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Yeah.
Na sasa ni raundi ya pili.
Tunaelekea kwenye raundi ya pili sasa na tumeanza nayo Hamadi Furahisha dhidi ya ALLY MAZOME. Ya Mazome anapiga uki yake ile. Furahisha naye anakwenda na jabu yake.
Chokoza na jab. Nadhani Hamadi Furahisha ameshaambiwa kitu gani afanye kwa sababu bondia anaonekana ni yuko wazi anapokuja kushambulia. Kwa hiyo unaona Hamadi Furahisha anachokoza na jab ili ALLY MAZOME ashambulie na yeye apige counter.
Ya, wote wanashambuliana. Piga mbakati kwa ALLY MAZOME, Hamadi Furahisha naye anakuja. Muda wote hakuna kurudi nyuma. Na Saidi Bwanga kwa kila ambazo anachezea hawa tunaweza tukapata KO.
Yeah, KO inatokea, KO inatokea. KO sio kilo. KO ni mchezo wa makosa, yeyote atakayefanya makosa. Yeah, lakini naona kwa upande wa ALLY MAZOME kuna tiati ya kutokea KO kwa sababu unaona yuko wazi sana. Na bondia anayecheza naye ni bondia mkongwe, bondia mzoefu. Kwa hiyo kitu pekee unaona pokea left hook kali sana. Kitu pekee anachotakiwa kukifanya ni kuwa na defense nzuri.
Yeah.
ALLY MAZOME dhidi ya Hamadi Furahisha. Furahisha ni huyo aliyevalia bukta nyeusi yenye chirizi meupe. Mazome huyo aliyevalia bukta ya pinki yenye michirizi meupe pia.
ALLY MAZOME anatakiwa ajitahidi kwenye ulinzi. Naona mikono inakuwa chini sana. Mikono inakuwa chini sana. Ni ya amesukumizwa.
Furahisha ya hajahesabiwa, ina maana kuwa
Ya alisukumiza bwana. Sio punch ambayo imempeleka chini. Safi. Kitu anachokifanya ALLY MAZOME ni hatari kwa sababu anacheza na bondia mkongwe, bondia mzoefu. Alafu anapigana, yani anashindwa kuheshimu. Safi. Raundi ya pili imeisha ya moto sana.
Raundi ya pili imekamilika kwenye pambano kati ya bondia ALLY MAZOME kutoka Morogoro dhidi ya Hamadi Furahisha kutoka Dar es Salaam.
Ni fight ambayo inaonekana ni fight ya moto sana. Mabondia wote wamechangamka.
Unaweza kuwatambua vizuri mabondia hawa, ama kwa faida ya wewe ambaye unaotazama kutokea hapa Tanzanite ama kupitia Bongo Boxing. Huyo aliyevalia bukta nyeusi yenye michirizi meupe, huyo anaitwa Hamadi Furahisha, na unaweza ukaliona jina lake kwenye bukta yake mbele, lakini huyo aliyevalia bukta yenye rangi ya damu ya mzee, huyo ndiye bondia kutokea Morogoro ALLY MAZOME kutoka Chamwino, Brazil. Pambano la moto kweli kweli. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Na sasa ni raundi ya tatu.
Raundi ya tatu wameanza kwa kasi sana. Yeah. Yeah. Piga right. Hey, right nzuri sana kwa Hamadi Furahisha. Na kitu pekee kinachotofautisha katika hii fight ni uzoefu. Ya Hamadi Furahisha ameonekana ana uzoefu kumzidi ALLY MAZOME, na ndio maana unaona hata mashambulizi yao ya Hamadi Furahisha yanatoka kwa wakati. Yeah. ALLY MAZOME anatakiwa ajichunge sana kwenye defense. Yeah. Naona mikono mara nyingi inakuwa ipo chini. Na silaha kubwa ambayo anatakiwa aitumie muda mwingi ALLY MAZOME ni right. Sasa naona right inakuwa imelala. Hey. Safi.
ya Hamadi Furahisha anatumia jabu yake. Imepenya ile jab.
Left hook kali sana imekosa kosa. ALLY MAZOME naona anaelea sana, yani akipiga anakuwa yuko wazi sana. Takiwa ajitahidi kwenye defense. Safi. Hamadi Furahisha ameunganisha ngumi pale. Ya, naona Hamadi sasa ameamua kumforce, yani ameamua kuchezea karibu zaidi, amforce. Yeah.
Punches nyingi zinaingia kwa,
Na ni silaha mojawapo kwa bondia ambaye sio mzoefu, unapompelekea mashambulizi kama hivyo, kiukweli yani unamvunja moyo.
anashindwa kujipanga.
Yeah, na unamvunja moyo. Na ndio kitu pekee nakiona anakifanya hapa Hamadi Furahisha. Safi. Left hook nzuri. Combination nzuri kwa Hamadi Furahisha. Naam. Naona ALLY MAZOME ameamua kumbatie sasa.
Kupoza mashambulizi ya Hamadi. Ya.
Round imelia.
Anashambulia Hamadi Furahisha.
Raundi ya tatu imekamilika kwenye pambano la moto kweli kweli, pambano la homa ya SGR usiku leo, vita ya Dar es Salaam na Morogoro. Kwa mara nyingine tena, ALLY MAZOME dhidi ya Hamadi Furahisha kutoka Tandika, Yombo Dovya, Dar es Salaam.
Namuona Twaha Kiduku kwenye kona ya ALLY MAZOME, lakini namuona Ismail Gari ya tano kwenye kona ya Hamadi Furahisha. Ya, wakitoa mawili matatu kwa wadogo zao. Ya. Hii ni vita kati ya Temeke na Morogoro, Dar es Salaam na Morogoro.
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Na sasa ni raundi ya nne.
Ya. Tunaelekea kwenye raundi ya 4 ya pambano hilo kati ya Hamadi Furahisha na ALLY MAZOME. Mazome anaanza kwa spidi. Kuna kitu ambacho ameshaambiwa na makocha wake.
Kali sana.
Anachezaje huyu Mazome?
Ni mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwenye defense, ana defense mbovu, yani amekuwa wazi sana anaposhambulia. Shambulia anasahau kwenye kujilinda. Naam. Ni timing tu ambayo hajaipata vizuri Furahisha. Lakini akiipata timing nzuri ALLY MAZOME inaweza ikamkosti.
Timing hajaipata vizuri, akipata mapema tu tunafunga hesabu. Mazome anaonekana tu kurusha
ALLY MAZOME ni orthodox na moja kati ya silaha kubwa ambayo anatakiwa aitumie ni right, lakini sioni mara kwa mara ikitoka. Naona anarudi bila gadi pale.
na kumbatia. Hamadi Furahisha dhidi ya ALLY MAZOME kutokea Chamwino, Brazili. Piga amba kati pale Furahisha, uki anatoa pale jabu yake,
Combination 1 2. Hamadi Furahisha amekosa tu ile timing ya kuweza kufanya finish, sababu unamuona ALLY MAZOME yupo open sana. Yupo open sana. Naam. Na sioni kama ana plan B, yani alichokifanya ndo alichonacho hicho hicho na ndo anachoendelea kukifanya. Sioni kama ana plan nyingine ya mchezo.
hawezi kubadilisha hesabu mbele kwa mbele.
Naam, naona ni fight ngumu sana kwake. Nafikiri labda ni ugeni katika ring. Sababu anakutana na bondia ambaye ameshacheza sana mashindano ya majeshi kule amacha. Hamadi Furahisha, right safi. Naam.
Piga amba kati ya kutekenya pale Furahisha. Imefika hatua Mazome anapata wakati mgumu kushambulia.
Naam.
Mwisho wa raundi ya nne, raundi nne za kuendelea kuenjoy fight, za kuendelea kuenjoy usiku wa homa ya SGR.
ALLY MAZOME anaonekana kama yani anaonyesha kama ameshamaliza yani.
Tuko live kupitia chimbo la machampion Bongo Boxing Safari TV, kupitia kingamuzi cha Azam kwenye other channel unaweza kutupata na kutazama kila kinachoendelea kutoka hapa Tanzanite Hall
Hana plan B. Hata ukimuona anaporudi kwenye kona, yani confidence imepungua tofauti na mwenzake Hamadi.
Kwa hiyo kilichobakia hapa masekande wa Hamadi Furahisha wafanye nini ili kufunga hesabu mapema?
Morogoro.
Mimi nimeona kwa upande wangu ALLY MAZOME akiwa anafosiwa anashindwa cha kufanya, na kingine kwamba ALLY MAZOME yupo wazi. Yeah, lakini pia ameshindwa kutumia urefu, ameshindwa kutumia right kama orthodox.
Kwa hiyo kitu cha kufanya kwa Hamadi Furahisha ni kuendelea kumbana na kupiga ngumi kwa target. Yeah. Nafikiri atapata matokeo mapema.
Na sasa ni raundi ya tano.
Ya, tunaelekea kwenye raundi ya tano ya pambano hili.
Hey, left hook.
Jabu kutoka kwa ALLY MAZOME. Hamadi Furahisha akikunja gadi Ikulu.
Jabu ya uongo. Na. Jabu ya uchokozi inaitwa. Na. Jabu safi.
Hamadi anatumia jab sasa hivi.
Piga jabu huku akiwa anapiga step moja kwenda mbele. Ni timing pia ya kumsogelea ili kuweza kufanya mashambulizi kwa ukaribu. Na. Yeah, right nzuri pale. Oh. Yeah, jabu ya uongo. ALLY MAZOME ana faida ya urefu kuliko Hamadi Furahisha, lakini anashindwa kutumia kitu ambacho alitakiwa afanye au atrain. Nafikiri angekuwa anatunza umbali, lakini pia kumzunguka upande wa kulia kwake huku akiwa anapiga snap jab.
Shwari. Poa kabisa.
Combination safi pale kwenye kona. Naam. ALLY MAZOME sasa. Yeah, right nzuri. Left hook nzuri kwa ALLY MAZOME. Yeah, nice 1-2.
Na pambano linaendelea kati ya Hamadi Furahisha dhidi ya ALLY MAZOME. Ya, Hamadi Furahisha tumia orthodox yake dhidi ya Southpaw.
Raundi ya tano imekamilika kwenye pambano kati ya bondia ALLY MAZOME kutoka Moro Town dhidi ya Hamadi Furahisha kutoka Dar es Salaam. Asante za kipekee tunazipeleka kwa Euromax Tanzania, watengenezaji wa kinywaji cha Smart Gin, bila kusahau Creative Biz ambao wamehakikisha muonekano kwenye ring na branding zote zinakaa sawa. Heshima ziendelee kusalia kwao. Asante kwa kampuni ya mabasi ya Ruinzo, bila kuwasahau Rasim Safi, Mr. Punguzo, Top London Lodge, PK Farmers, Kuambiana Investment pamoja na ndugu zetu wa Robi One Farmers. Na kukumbusha tu kwamba chimbo la machampion liko hewani sasa hivi. Unaweza kuendelea kufuatilia utamu wa boxing ya Tanzania kupitia channel yetu ya Bongo Boxing Safari TV kwenye kingamuzi cha Azam TV kwenye other channel. Wasaidizi nje ya ulingo.
Ya, tunakwenda kwenye raundi ya sita ya mchezo huu ya pambano hili. Nikumbushe tu kwa wale
Na sasa ni raundi ya sita.
tunakwenda kwenye raundi ya sita ya pambano hili. Nakumbushe tu kwa wale wafanyabiashara ama wasafiri ambao watakatisha katika jiji hili kasoro bahari Morogoro, sehemu salama na sehemu sahihi ni Top London Lodge. Lodge ambazo ziko kisasa zaidi, hazina tofauti na hoteli. Ukifika Morogoro unaweza ukawasiliana nao Top London
Wakati huo naomba niendelee kutambua uwepo wa wadau kede kede wa ngumi pamoja na michezo kwa ujumla, wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Morogoro, bila kumsahau mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Ifakara Mheshimiwa Zahara Michuzi pamoja na ofisi yake nzima.
na ukapata huduma yao.
Wameona si mbaya wakaja kuja kuunga mkono juhudi za kukuza michezo ya Tanzania. Pambano hili limepewa title ya Homa ya SGR, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuheshimu mchango wa presidenti wa Tanzania katika ujenzi wa miundombinu ambayo sasa hivi usafiri kwa njia ya train umekuwa wa uhakika zaidi kupitia SGR. Hili ni pambano kati ya ALLY MAZOME dhidi ya Hamadi Furahisha. Pambano la raundi 8 na hii ni raundi ya 6.
Ya, tunaendelea na raundi ya 6 kati ya 8 ya pambano hili. Ya, tafuta ambakati pale ALLY MAZOME. Ya, jabu imeenda kwa Furahisha.
Ya, ameshindwa kureact baada ya kushambulia. Ya, nasema bado amebaki kwenye range ya hatari, yani kwenye sehemu ya hatari. Ya, unapopiga basi hakikisha umeondoka au umekwepa, yani usibaki kwenye sehemu ya mashambulizi. Usibaki kwenye center line. Yeah.
Furahisha na jabu yake,
Safi.
huku Mazome na ambakati yake ile.
ALLY MAZOME naona amejaribu kupiga body punch, lakini power pia imekuwa ni ndogo sana.
Naona raundi ya 6 ile speed ya raundi ya kwanza imerudia humu.
ALLY MAZOME anatakiwa ajitahidi sana kwenye defense. Yeah. Safi Hamadi Furahisha. Safi uppercut right.
Naam, matangazo ya moja kwa moja ya pambano la homa ya SGR. Hapo unaowatizama hivi sasa ni kati ya Hamadi Furahisha dhidi ya ALLY MAZOME. Hamadi Furahisha ni huyo aliyevalia bukta nyeusi yenye michirizi ama ufito mweupe pembeni, huku Mazome huyo alivalia
Nice 1-2. Naam.
bukta pinki yenye michirizi meupe pia.
Body punch pale kwa ALLY MAZOME.
Ya ambakati ile ambakati.
Hapa kati ya tumbo amepanda juu.
Kulingana na mchezo unavyoendelea hapa, tutarajie matokeo ya namna gani?
Amepokea. Ndio kitu ambacho nakisisitiza sana kwa ALLY MAZOME. Anashambulia vizuri lakini anasahau sana kwenye guard. Yaani anaposhambulia anajisahau, ni hatari sana kwa mpinzani kama Hamadi Furahisha.
Raundi ya 6 imekamilika kwenye pambano kati ya bondia ALLY MAZOME kutoka Morogoro dhidi ya Hamadi Furahisha kutoka Tandika, Dar es Salaam.
Na pambano la raundi 7, raundi ya 7 hiyo inakwenda na pambano ni la raundi 8. Nikusisitizie tu kwa yule mfanyabiashara ama msafiri yoyote ambaye atakatiza katika jiji hili la Morogoro, basi unaweza ukatembelea lodge za Top London, lodge zenye hadhi za hoteli
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring.
ambapo unaweza kupata huduma
Na sasa ni
zenye hadhi za kihoteli, huduma zilizoshiba kutoka Top London.
Naona wameanza kwa kasi zaidi.
Ya raundi ya 7 hiyo tunaelekea ama tupo nayo, Hamadi Furahisha dhidi ya ALLY MAZOME.
Ya, naona ni raundi ambayo ni raundi za mwisho, naona kila mtu sasa ameambiwa akapigane sasa. Naona ALLY MAZOME ameanza kwa speed. Ya, lakini Furahisha, hey, nice right kwa ALLY MAZOME.
Imepenya ile, imemsababisha hapani kifurahisha,
Naam. Ah, nice left hook. Oh. Yeah. Naona sasa wameamua kupigana bwana. Nice body shot. Naona Hamadi Furahisha ameamua kumnyatia.
anapiga na kukaa mbali, ila Mazome anaonekana hii hawezi, yeye anakipiga anamsubiri.
Naam, nice jab. Naam, ni kitu ambacho ALLY MAZOME ni mzito kwenye kureact, yani anaposhambulia anabaki kwenye center line. Kitu ambacho anatakiwa afanye anapomaliza kushambulia basi a react, yani kwamba atoke kwenye safi right nzuri, atoke kwenye hatari. Naam.
Naendelea hapo na ladha hiyo ya masumbwi kutokea hapa Tanzanite Hall Morogoro, inaitwa piga nikupige.
Na kitu ambacho tunatakiwa tukijue tunapoenda kushambulia, ujue tunaifuata hatari. So inabidi tuwe makini sana tunapomaliza tuondoke haraka sana kwenye eneo hilo la hatari. Kitu ambacho ALLY MAZOME naona ni mtihani ambao anafeli muda mwingi. Mara nyingi amekuwa akipiga anajisahau. Nice left hook. Oh, nice right. Safi.
Na ajisahau kweli, mara nyingi Furahisha akipiga nyingi zinafika, ila yeye akipiga zitafika, ila zitajibiwa. Ngoja tuone mwisho wa pambano itakuwaje, ikiwa imesalia raundi moja ya 8, hii ya 7. Mazome yes, imeingia ile, imesikika kabisa.
Mchezo ni mzuri. Mchezo mzuri, watu mabondia wanapigana, tunaona ngumi, tunaona hapa kati, tunaona left hook, tunaona jab. Yeah. Kibao kimelia kuashiria raundi inaelekea ukingoni.
Raundi ya 7 hiyo,
raundi ya saba imekamilika. Pambano kati ya bondia kutoka red corner ALLY MAZOME akiwakilisha Chamwino Morogoro dhidi ya bondia kwenye blue corner Hamadi Furahisha kutoka Yombo Dovya Dar es Salaam.
tunaelekea kwenye raundi ya 8 tu. Kumbuka hii ni Boxing Safari TV, moja kwa moja kupitia Azam TV kutokea hapa Tanzanite Hall Morogoro, tukigawa nguvu na Boxing Safari, tukigawa nguvu na Big Time, Creative B, Luwinzo Express, bila kusahau Top London Lounge, ambao hawa wanahusika
Wasaidizi nje ya ulingo.
kwa huduma ya malazi. Kama takatisha katika jiji la Morogoro, basi
Na sasa ni raundi ya 8 na raundi ya mwisho.
usiache kukatisha ama kupitia kwenye Top London Lodge. Raundi ya mwisho hii ya pambano, tutarajie nini?
Mimi binafsi kwamba kwa upande wa Furahisha ni utulivu kwa wote, kwa sababu ni round naona ni fight ambayo ina asilimia nyingi sana za kwenda kuamuliwa na majaji. So kila mmoja anatakiwa awe makini ili kulifanikisha hilo, maana Kwenye ngumi hata sekunde 5 ni nyingi sana, lolote linatokea. Kwa hiyo unatakiwa umakini kwa hali ya juu kwa mabondia wote wawili. Naam.
Makini kwa mabondia wote wawili katika raundi hii. Ndio
Ambayo hautahesabiwa tena, yani ikiisha ndo imeisha. Na ukitokea umepigwa KO, maana yake utakuwa umepigwa KO kwenye raundi ya mwisho, da inakuwa inaumiza sana kwa bondia.
Umekula ng'ombe mzima, umeshindwa kukaza na mkia umalizie tu. Furahisha dhidi ya Mazome.
Nice left hook. Naam.
Ya, Furahisha anataka amalize raundi hii kishujaa.
Naona ameachia gadi. Hey, nice left hook. Hapana.
Refari anamuonya Mazome.
Nice body shot.
Ya, ambakati anamalizia na uki.
Hey, nice Hatari sana kwa ALLY MAZOME.
Ni vita hiyo kati,
Anatoka empty sana ALLY MAZOME. Na ni raundi ya mwisho, raundi ambayo anatakiwa awe makini sana.
ni vita hiyo ya Yombo Dovya Boxing Club ambapo anatoka Hamadi Furahisha
Naam.
akisaidiwa vizuri na Ismail Galiatano, Suma Discipline Master, chini ya kocha Pera
Naam, hapo tunaona ALLY MAZOME akisaidiwa na Twaha Kasim Kiduku, Twaha Rubaha. Naam.
na kocha yake Kinditi.
Boxing. Nice left hook. Nice jab. Naam, Hamadi sasa ameamua kuachia kabisa gadi. Nataka kumuonyesha mdogo wake kwamba mimi ni mkongwe, nimeanza ngumi kitambo sana, zamani sana. Naam.
Uzoefu kazini hiyo inaitwa. Nadhani zimebaki sekunde chache, sekunde 10 hizo kabla ya pambano ama raundi hii ya 8 kumalizika. Hatimaye.
Hatimaye raundi 8 za machozi jasho zinakamilika salama hapa Tanzanite Hall Morogoro. Pambano kati ya bondia kutokea Morogoro dhidi ya bondia kutoka Dar es Salaam ni ALLY MAZOME dhidi ya Hamadi Furahisha, na sasa ni wakati wa judges.
Wanasema usiku wa deni haukawi, na sasa ni wakati wa kwenda kujua nini ni nini ama nani ni nini. Pambano letu lilikuwa ni kati ya bondia ALLY MAZOME dhidi ya bondia Hamadi Furahisha. Nyuma yao unaweza ukaona walikuwa wanapewa support ya nguvu kutoka kwa mabondia maarufu hapa Tanzania, Ismail Galiatano kutoka JWTZ, wakati upande wa pili alikuwa Twaha Kasim Kiduku. Bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, kwa mujibu wa majaji wote watatu, jaji nambari 1 ametoa alama 78 kwa red corner na alama 74 kwa blue corner. Hizo ni alama kutoka kwa Judge Pendo Njau. Jaji nambari 2 Pembe Ndava ametoa alama 75 kwa red corner na alama 77 kwa blue corner. Na jaji nambari 3 Omar Yazid ametoa alama 73 kwa red corner na alama 79 kwa blue corner. Mshindi ni kutoka blue corner Hamadi Furahisha kutoka Tandika, Dar es Salaam.